Ah, tunaendelea. Tulikuwa na pendulum by the way, tulikuwa na pendulum ambayo ilikuwa ni torsional pendulum, na torsional pendulum tulikuwa tumeshaongelea part ya kwanza ambayo ikiwa na one filament. Sasa je, ikiwa na two filament ambayo ni bifilar, tunaita bifilar pendulum, pendulum. Bifilar pendulum yenyewe inakaaje? Yenyewe inakuwa hivi, bifilar pendulum inakuwa ni wanakupatia rula hapa, rula au wanakupatia bar uifunge ile unaifunga na two filaments, two filaments. Kwa hiyo unakuwa na nyaya mbili hapa. Au sasa what happens ni kwamba yenyewe unaitwist kama kawaida, nimekwambia hii una apply certain tackle ili axis inakuwa hapa katikati, hii ndio center. Maanake ukiapply hivi tackle itaenda ina undergo simple harmonic motion but in terms of rotation. Kwa maana yake kitakachotokea hapa kutakuwa na engo mbili. Cha kwanza kutakuwa na engo hapa, kutakuwa na engo ambayo imetengenezwa hapa, hii theta, ambapo hapa kama itakuwa imesogea hivi, wakati imesogea hivi, maana yake itakuwa imetengeneza displacement x. So kupata hii hapa theta, maana yake tutasema sin wa theta ni sawasawa na kitu gani? Na opposite lakini over hypotenuse, ambayo hii ni h kutokea hapa hadi hapa h, lakini kutokea hapa hii ni d, d maanake ni ule urefu wa ile bar sasa ambao umefunga hapo. Kwa sasa tutasema over nani h, h ndo hypotenuse wetu, maanake itakuwa h. Kwa kumbe kwa sababu hii sin theta ni approximately equal to theta, kwa sababu ni small angles, wakati kwenye pendulum zote tuna principle moja, limitation moja ya small angles. Kwa maana yake tutasema kumbe x ni sawa sawa na theta h. Lakini kuna kitu kingine ambacho unatakiwa ujue. Kuna engo ya pili ambayo inatengenezeka hapa, kwa sababu itakapokuwa ikienda hivi na hivi, maanake itakuwa imetengeneza engo hapa chini pia, engo hapa, maanake kama tuseme imeenda hivi, wakati ilikuwa hapa initially, maanake itakuwa imetengeneza hapa engo Q tofauti na pale juu kwenye hapa juu. Kwa kuna hapa engo theta, lakini pia kuna hapa engo Q hapa chini kwenye bar wakati ina rotate. Hii itatupatia acceleration by the way ya ambayo itakuwa ikirotate nayo, lakini hii hapa itatupatia restoring force kwa sababu hapa itakuwa na weight ambayo itakuwa inarudi chini hapa. Tukiangalia vizuri, maana yake tukitafuta, tunataka tutafute mahusiano kati ya engo hii na engo hii, engo inayotupatia restoring force na engo inayotupatia acceleration. Sasa engo inayotupatia acceleration hapa, tuiangalie, maanake kama hii ni displacement x wakati inafanya hivi, maanake tutasema sin wa theta opposite wetu ni nani? Opposite na engo ni x. Lakini ukiangalia vizuri d, kwa sababu hii ndio axis, maanake d over 2 ndio itakayokuwa hypotenuse. Hypotenuse yetu itakuwa ni d over 2. Kwa kumbe ambayo ni sasa hii ni sasa na theta tu, sasa na q, I mean sin wa q, angle q hapa. Kwa maana yake kumbe tukisema x itakuwa ni sawa na d over 2 lakini times q. Kwa sasa mahusiano kati ya engo hii ya hapa juu na engo ya hapa chini vitakuwa ni kwamba d over 2 q, kwa sababu hii ni sawa na x lakini hii pia ni sawa na x, itakuwa theta h. Kwa kumbe naweza kumpata theta kama dq over 2h. Haya ndio mahusiano ya engo zetu mbili, engo ya pale kwenye waya, lakini na engo ya pale chini inayotupatia acceleration. Baada ya kuvijua hivyo, sasa inabidi tujue tension ili tujue kwamba tako ni kiasi gani, kwa sababu tuna apply certain tackle ili ifanye acceleration. Sasa tumeshaona mahusiano kati ya engo ya acceleration na ile inayotupatia restoring force, ambapo sasa tunaweza tukitafuta tako, basi tunaweza tukapata ile complete structure ya tako yetu kwamba ni value kiasi gani kulingana na engo ambayo tume adjust. Same tutafute tako hapa, tuangalie kuhusu tako, namna gani tunaweza tukapata tako wakati tunafanya experiment yetu. Haya, sasa angalia vizuri hapa, kama nitasema hapa, naona hapa, hii ndio waya yetu, manake inafanya rotation. So hapa unatakiwa kujua EMG sin wa theta Imekuwa provided kwa sababu ya tension zote mbili. Kwa tukisema kuhusu tension, ngoja nitofautishe na period kwa kusema TR. Au tension maana yake itakuwa imesababishwa, hizi tension mbili ndio zinazotupatia restoring force. Hizi ndio zinazotupatia restoring force ambayo ni mg sin wa theta, theta hii hapa. Au ile ukisema Q maana yake ni ile ya pale chini ambayo inatupatia acceleration. So maana yake kumbe ili nipate tension maana yake ni sawa na a half mg sin wa theta. Tukubaliane kwamba ili nipate tako ni sawa sawa na force lakini times perpendicular distance ambayo distance yangu ni d. Kwa kumbe hii d ambayo ndio iko perpendicular na force yangu ambayo ndio tension, nikizidisha ndo napata tako. Kwa kumbe tako hii I mean tension ni a half mg sin wa theta, lakini nazidisha kwa d, lakini theta ni approximately equal to theta kwa sababu hii principle yetu under pendulums huwa ni small angles, kwa mathematically sin wa theta is approximately equal to theta, na tulikuwa tumeshampata theta ni sawa sawa na kitu gani? Tunaweza tukamsubstitute hapa, maana tutasema kwamba bana tako, kumbe tako hadi hapo itakuwa ni sawa sawa na a half mg theta. Theta yetu ni nani? Ni dq over 2h lakini times d. Havi? Ehe, kwa maana yake kumbe tako nitakuwa nimempata hadi hapo ni sawa na a half, maana yake itakuwa ni 4. Itakuwa ni m g d square q over 4h. Lakini tako namjua kama ana rotate, maana yake in terms of rotation according to second Newton's law of rotation ni sawa na moment of inertia times angular acceleration. Angle inayotupatia angular acceleration ni hii hapa chini, kwa sababu hapa ndo bar yetu inafanya acceleration, sio ile ya pale juu. Ile inatupatia just the restoring force. Kwa maana yake hii ni sawa sawa, tukiexpress tunajua acceleration itakuwa sawa na W square Q. Aha, kwa kumbe naweza nikasubstitute pale nikasema kumbe tako itakuwa ni sawa sawa na mg d square q over 4h sawa sawa na I, lakini itakuwa W square Q. Maanake Q na Q pale wanaisha, Q na Q wataisha. Kwa what happens, kitakachotokea sasa hapa, kitakachotokea hapa, tutakubaliana kwamba Q na Q anaisha. Hii itakuwa ni sawa sawa na kusema mgd square over 4hi ni sawa sawa na W square. Ehe, kwa hiyo nikigonga root kumbe na najua W ni sawa sawa na 2 pi over t. Kwa kumbe t itakuwa sawa na 2 pi square root wa nani? Huyu hapa anapanda juu itakuwa ni 4hi over mgd square. Hii ndio formula kwa ajili ya period wa nani? Wa bifilament. Note that kunakuwa na angle mbili hapa, wanafunzi wanachanganya sana, wanasema W square theta. Theta ujue ni ya pale juu, haikupi acceleration kwa sababu hii haiendi hivi. Kama ingekuwa inaenda hivi maana yake theta pale tungetafuta acceleration, ila sasa hivi inaenda hivi hivi. Au vipi? Ikiwa inaenda hivi maana yake angle hii hapa, hii inayomtengeneza hapa hapa, ikihama hii angle hapa ndio inayotupa acceleration. Ingekuwa inaenda hivi maana yake ile theta ndio ingetupa acceleration. Hapa wengi mnakuja mnabugi, hampati hii equation. So nadhani hapo umejua kwa nini, lakini kwenye mtihani wanakupatia hizi equations, sio shida, lakini ukiwa unajua kuderive maana yake unakuwa unajua h ni nani, najua nimederive hivi kwamba hii ilikuwa hivi, kwa h zangu ni hizi height, hizi d maana yake ni distance hizi, hapa hadi hapa, hii d au vipi? Nakuwa najua hii mass maana yake ni mass ya nini? Ya hii bar, mass ya hii bar m, au vipi? Sasa angalia, kuna swali hapo huwa linabadilika. Hili swali linabadilika, wanakuambia ushikize mass kwenye hiyo bar. Wakwambia ushikize mass, maana yake formula yako itabadilika, itabidi utumie parallel axis theorem, parallel axis theorem ili kupata the moment of inertia ambayo ni correct, kwa sababu hapa ni kama hauna attached masses. Maana yake kwenye kesi kama hii Ni hivi tu, ni hivi tu hapo una bar yako, alafu manake una two filaments au hapa wanakwambia hii na hii au. Lakini kama kwenye kesi kwa mfano wakakwambia bana hii wakaiwekea wakasema labda si ndio hapa katikati, kutokea hapa katikati tukapima distance x tukaweka mass fulani, na huku tukapima distance x alafu tukaweka mass fulani, hapa mass, hapa mass. Umeona bana? Kwa manake tutasema hapa ndo weight, total weight. Manake hii ina mass m m, lakini hapa ndio mass ya bar, center. Kwa manake ukiwa na kesi kama hii, manake kupata moment of inertia hii I, manake itakuwa ni sawa sawa na ile ya the center G au, lakini uta plus m x square au. Kwa hivyo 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 ndio utakavyo substitute hapa. Hapa ndio maana utaona hii formula wanaimodify, wakikwambia kuweka mass, hii formula inabadilika, haiwi hivi, itakuwa ni sawa sana t sawa sana 2 pi kama kawaida, lakini itakuwa ni square root wa utaona ni 4h I, alafu wanakwambia ni mg, itakuwa ni d square, ila hii m hii inakuwa ni total mass ambayo itakuwa ni mass kubwa ya bar lakini na plus ka mass kadogo kale, alafu g d square, alafu nikiplus 4h, lakini hapa kwenye i na plus itakuwa ni mx square, alafu naweka m plus m alafu g d square. Kwa kumbe I obvious itakuwa ni I lakini na plus mx square. Hapa hivyo ndio itakavyokuwa modified kama watakwambia maanake hii the same, hii mass itakuwa ni ile total mass hapo, ndivyo watakavyo modify kama watakwambia wame add masses, lakini kama hawaja add masses maanake ni swala la kawaida, unatafuta hivi ile ya bifilar kawaida hapo wanangu wa kufoji kama kawaida, maanake hii D utakuwa unaiweka pale inajulikana, kwa sababu zile watakupatia zina vary, H watakupatia pale kwamba pima kiasi fulani, kwa hiyo unakuwa unaijua. Nne inajulikana, 2 pi inajulikana, mass ya ile rula inabidi pia uijue ukaipime pale, utaipima kwenye beam balance, na sometimes swali na kuelekeza pima au vipi? G inajulikana, wanangu wa kufoji manake period tayari unaipata, ila mchawi anakuwa hapa kwenye moment of inertia, ambapo moment of inertia ya rula ni sawa sawa na ngapi? Kwa sababu hapa axis itakuwa katikati. Ikiwa katikati maana yake itakuwa ni ml square over ngapi? 12. Au vipi? Kwa sababu axis yako inakuwa katikati, resistance to rotation inakuwa ni ndogo. Au vipi? Ambayo itakuwa ni hii. Kwa maana yake mass ya rula unajua length ndio ile pale d sometimes, au kama inaweza ikazidi, wanaweza kukwambia acha huku mita 10 na huku mita 10. Kwa hiyo usije ukasema ndo d. Kwa wewe chukua length ya rula yote, kama ni 120, wanakwambia uweke huku na huku upunguze 10 10, maana kama hapa katikati ni 100, maana huku itakuwa jumla 120. Unaweka hapo, unatembea, unaweka, unaweka. Mwanangu wa kufoji unatoa t, ukitoa t unaenda unatengeneza t kule t, maana yake ni kupata t maana yake ni sasa na nt au kwa unaingiza pale unatembea. Haya, tuachane na hayo maswala, tuangalie kuhusu trifilar. Trifilar kwenye kesi ya trifilar inakuwaje? Trifilar yenyewe maana yake itakuwa na kamba tatu zimejishikiza, kamba tatu zikiwa zimejishikiza, kamba tatu zikiwa zimejishikiza, kamba tatu zikiwa zimejishikiza. Tuangalie hapa kamba tatu zikiwa zimejishikiza, tunafanyeje? Sije ikawa ina rekodi, ina rekodi hapo, safi. Tuangalie hapa kuhusu trifilar. Trifilar pendulum yenyewe inakaaje? Trifilar pendulum yenyewe maana yake itakuwa ni labda hapa wanakwambia shwa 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 au maana yake hapa moja hapa, sisi moja hapa, nyingine hapa au maana yake yenyewe hii ukitwist hivi au ngoja nichore pana, nichore kubwa kidogo, nichore kubwa kidogo, au hapa nikitwist hivi, maana yake tuseme hapa ndo ilikuwa center, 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 au kwa maana yake kama hii na twist labda tuseme ikasogea hapa hapa, maana yake sasa hivi huu waya huu umehamia hapa, au maana yake hapa utakuwa umetengeneza angle theta hapa hapa, na kwa sababu itakuwa nimeipeleka hivi itakuwa inajilazimisha kurudi hivi. Hizi zinatakiwa ziwe waya, nimekwambia zinatakiwa ziwe waya, hii disk ya chini, hii disk ya juu. Trifilar maana yake inakuwa na kamba tatu. So hapa let's say ni ndo Q, au kwa maana yake hii itakuwa inatupatia acceleration, itaenda hivi itajirudisha hivi, itaenda hivi itajirudisha hivi, kwa sababu ukifanya hivi inaenda hivi inajirudisha hivi, au kwa sababu ya hizi kamba kuwa waya, nimekwambia iwe na torsional constant C. Kwa maana yake tutasema huyu ndo atakayetupatia mg sin theta huyu, kwa sababu huyu ndo amemshikilia weight anamrudisha, lakini hii inatupatia acceleration angle ya hapo chini, au ehe. Kwa sasa kama kawaida lazima utafute mahusiano kati yao, ambapo sasa ndio utakuja utafute taco. By the way, taco ni sawa sana kitu gani? Sawa sana tension times nini? Times the radius, the perpendicular distance r, radius ya disk yako. Sasa hizi hapa manake hakikisha zimefungwa pembeni kabisa, manake ziwe sawa sawa na r, au vipi? Ehe. Sasa tukiangalia kuhusu tension, by the way TR, manake hapa hizi ni tension tatu. Tukubaliane. Hizi tension ni tatu, kamba tatu ndio zitakazotupatia restoring force mg sin wa theta, si ndio? Ehe. Kwa maana yake kumbe nikisema TR itakuwa ni sawa na moja ya tatu, lakini mg sin wa theta. Tukiongelea kuhusu total torque maana yake ni sawa na torque zilizosababishwa na kamba moja. Tuko pamoja? Ambapo iliyosababishwa na kamba moja ilikuwa ni hii hapa TR, TR times R. Kwa maana yake ni sawa na kusema tatu, lakini TR ni nani? Moja ya tatu mg sin wa theta, lakini times nani? Times R hapo. Ehe. Kwa ni sawa na kusema kumbe ninapoongelea torque ni sawasawa na mg sin wa theta lakini times R. Aha. Kwani theta ni nani? Theta lazima tumtafute kwa theta lazima tumjue kwa kupitia hapa au kwamba tunasema sin wa theta, kwa sababu huyu tuseme amejidisplace kiasi x, maanake itakuwa ni sawasawa na opposite ambaye ni x over hypotenuse yetu, let's say hapa ni length L hapa L over L. Kwa maanake kumbe x itakuwa sawasawa na theta L. Nikiongelea kuhusu sin wa Q, maanake itakuwa ni sawasawa na opposite wangu ni x, lakini hypotenuse wangu itakuwa ni r. Kwa kumbe x ni sawasawa na RQ. Ah, kumbe huyu sawasawa na huyu, kwa kumbe theta naweza nikamwongelea kama RQ over L, ambaye sasa huyu naweza nikaja kumsubstitute hapa kwenye theta, kwa sababu sin wa theta ni approximately equal to theta. Nitasemaje sasa hapa hizi value zangu? Nitasema hivi, nitasema hivi, nitasema hivi. Eh bwana, huyu torque itakuwa ni sawasawa na value gani? Torque ni sawasawa na mgr theta ambayo ndo hii itakuwa ni sawasawa na RQ over L. Kwa kumbe torque itakuwa ni sawasawa na mgr square Q over L. Lakini torque according to rotational torque ni sawasawa na I alpha ambayo hii sawasawa na IW square. Nani responsible? Ni Q wa pale chini ndio yuko responsible na acceleration. Kwa maana yake hii ni sawasawa na hii value, naweza nikazicompare kwamba mg r square Q over L ni sawasawa na I W square Q. Q na Q watakuwa wameisha, maana yake nitakuwa nimebaki na mgr square, ngoja nifute huku IL nafuta huku futa hapa, maana yake nitakuwa nimebaki na kitu hiki kwamba bana mg r square over I L itakuwa square root ndio sawa na W, lakini najua bana Najua I ni sawasawa na mk square. K ni radius of gyration. Wale mliosoma rotation, I hope you know about that. Kwa mass na mass wataishi, itabakia k chini. Kwa kumbe itakuwa ni square root wa gr square over nani? K. K kwa L. Hapo itakuwa sawasawa na W ambayo W ni sawasawa na 2 pi over T. Kumbe huu ni k square by the way, k square. Manake k anaweza katoka nje, r anaweza katoka nje. Oh, kumbe t ni sawasawa na hii 2 pi, alafu square k akiwa nje ametoka, alafu r pia chini anaweza akatoka, alafu atabakia L over G, na hii ndio equation ya trifilar. Equation ya trifilar. Kwa hiyo ukisikia trifilar pendulum popote pale, equation yake watakupatia hii hapo. Kwenye mtihani wako watakupatia hiyo value. Natakiwa ujue kuidrive kusema T ni sawa sawa na 2 pi k, lakini square root wa nani? Wa L over G, lakini over R. Watakuwa wamekupatia hizo value. Kwa sasa hapa ndio namna ambayo wale wanangu wa kufoji kama kawaida. Hii ni radius of gyration, usimix na torsional constant. Hii ni radius of gyration, hii ni radius of the disk. Hii unakumbuka ilikuwa ni ile length ya zile kamba zile tatu, au vipi? Hii ni R, R, hii ndio length, au vipi? G inajulikana, au vipi? Kwa namna ya kutafuta radius of gyration unaweza ukawa una moment of inertia, unaweza ukawa una moment of inertia ukampata pale kwa moment of inertia over m, ukagonga root ukapata, au vipi? Hiyo ndo ambavyo unaweza ukapata hizo value. See you when you see me as we are going through the questions now. Hapo nimesha drive nikaonesha formula ambazo kutokea kwenye circle, kwenye ile setup ya experiment yako ya pendulum zako zile torsional zote tatu, ambapo hii ni ya trifilar, ya bifilar pia nimeonesha na ile ya single ilikuwaje. Kwa tutoke hapa sasa tuingie kwenye maswali, namna gani ambavyo unaweza kutumia, namna gani unaweza kutumia kufoji au vipi, namna gani ukumbuke namna ya kukumbuka kila formula hapa, kila pendulum kati ya hizo pendulum tatu ambazo ni compound, torsional na ile ya simple pendulum, zote huwa zinakuwa na formula moja moja. Simple pendulum ina formula yake, hizi ina formula yake na ile pale ina formula yake. So zile zingine zote ni manipulation kulingana na setup. Kwa hiyo tuangalie maswali jinsi yanavyotoka. By the way, kama huna kitabu changu ni shilingi 20,000 tu, kitabu cha practical ambacho nimeanalyze maswali na namna ya kuyatumia hizi values, lakini pia utapata video ya namna gani ambavyo nilikuwa nikifoji kila baada kila swali kwa kila example ambayo nimeonyesha pale. See you when you see me.